Wanasema ukiwa mke mmoja sawa, lakini kama mke mmoja hakutoshi, ongeza na wa pili. Lakini na bado wako wawili bado hawakutoshi, huwezi kujizuia kuchepuka, oa watatu. Na bado ikiwa bado mambo yanawaka mwilini, ongeza wanne. Sasa ukiwa na wake wanne, hata ugawe siku mbili mbili kila nyumba, bado hutosheki, we kiboko. Haiwezekani. Wewe utakuwa mtu tena sio wa kawaida.
Zile sulubu na manyanyaso ya muda mrefu ambayo wanawake na watoto visiwani humu wamekuwa wakisumbuka nayo bila kupata suluhu stahiki, hatimaye mwarobaini wa kadhia hiyo umepatikana baada ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuungana kwa dhati na Umoja wa Mataifa katika kuunga mkono mapambano dhidi ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Katika hotuba yake ya maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto katika ukumbi wa Idris Abdul Wakil huko Kikwajuni mjini Unguja, Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema serikali imeweka sheria kali kwa wanaotenda makosa ya udhalilishaji wanawake na watoto, lakini kinachorudisha nyuma ni pale vyombo vya dola vinapoendelea kuzorotesha maamuzi hayo.
Kwa hivyo mimi ni vyombo vya dola vilivyoko hapa. Naambiwa kamishna wa polisi yupo, mrajisi wa mahakama yupo. Tuhakikishe kesi hizi. Ndio maana sisi serikalini tumezitungia sheria kali. Mtu ambaye anashtakiwa au anatuhumiwa kwa udhalilishaji akifikishwa mahakamani hakuna dhamana. Lakini sasa wenzetu vyombo vya dola ukifika kule anapiga dilidali, anapiga dili, watu wanachoka. Ushahidi upo, kila kitu kipo. Leo unakwenda kumpeleka mtoto mahakamani, anachekiwa, madaktari washacheki tayari, kweli ukafanywa, bado unasema ushahidi hautoshi. Hatuwezi kulimaliza jambo hili kwa utaratibu huu, lazima tushirikiane.
Awali mwakilishi wa Umoja wa Mataifa Tanzania ndugu Alvaro Rodriguez amesema usawa wa kijinsia na kupunguza tofauti ni moja kati ya malengo endelevu yaliyowekwa kwa makusudi ili kuona haki inatendeka kwa wote.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kila tarehe 25 ya mwezi wa 11 ulimwengu huungana katika jitihada za kuhamasisha haki za wanawake na watoto. Usawa wa kijinsia na kupunguza tofauti ni kati ya malengo endelevu ya dunia. Malengo haya yamewekwa kwa makusudi kwa kutambua kuwa ili jamii iweze kuendelea ni lazima wanawake wawezeshwe kijamii, kisiasa na kiuchumi.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud amesema bado mapambano ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto ni magumu endapo ushirikiano wa dhati hautapatikana baina ya viongozi na wanajamii.
Mimi niseme kwamba yanawezekana kwanza tukiwa na udhati. Udhati kwa maana wote, viongozi, wananchi, wanaharakati, wanadini na kadhalika. Wote tudhamirie kuondoa tatizo hili. Na tudhamirie kwa vitendo kabisa, kwa sababu tupo baadhi tunapenda kusema lakini hatutendi tunayoyasema. Wataalamu wa utawala au wa uongozi wanasema moja ya sifa ya kiongozi mzuri ni kufanyia kazi anayoyasema, ana walk the talk. Yale anayoyasema yanatokea kwa vitendo. Hiyo ndio sifa kubwa ya kiongozi.
Kila ifikapo tarehe 25 mwezi wa 11 ulimwengu huazimisha siku ya haki za wanawake na watoto ambayo hufuatiwa na siku 16 za kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Na kauli mbiu katika maadhimisho hayo mwaka huu ni tuilinde nguvu kazi. KTVTZ Online, hakika hii ni fahari yetu.